Nimependa staili yako kutaja majina ya wachezaji.
Lazima utaje hivyo bwana. Sasa kama majina mazuri, wachezaji wazuri, timu nzuri.
Onana.
Onana Che Malone. Alafu kuna mtu anaitwa Klamo. Yaani huyo Klamo yule bado. Bwana, yule Robertinho watu wanamlaumu tu. Lakini Robertinho mimi yani sidhani kama analala usiku. Kama hiyo game ya na Mtibwa hiyo. Yaani hapo nahisi kashapiga simu sana kwa makocha wengine wakubwa wakubwa wote. Kashapeleka sana vikosi. Bwana, hebu nisaidieni kupanga hiki kikosi cha Simba. Kimenishinda.
Hivi Che Malone Fondoh wanasema electrical fence.
Unapomzungumzia Che Malone, usiongee haraka haraka. Unajua kuna wachezaji Simba bwana hutaki kuongea haraka haraka. Yule anaitwa Che Malone.
Hebu rudia hiyo.
Che Malone. Yaani Inonga sio kama beki mbaya. Sawa bwana, ila tunamzungumzia Che Malone. Ndio beki bora mpaka sasa hivi kwenye ligi yetu na ndio beki bora Super League, sijajua klabu bingwa. Yeah.
Vipi lile gepo la Onyango hatutegemei kuliona?
Mpaka sasa hivi Onyango sio beki mbaya, ila maumivu ya Onyango kama tumeyasahau kidogo. Yeah. Kwanza simuona? Yaani yule beki kama sio beki, mido kama sio beki, mido, winga kama sio winga, simuona? Wewe mwenyewe unaona mpira mchezo wazi bro. Yaani mpira unaonekana hivi hadharani. Yaani mpira wewe upigiwi si bwana Che Malone anacheza vizuri na kwamba Che Malone ni hatari, hapana. Tumeona Che Malone ndio beki bora. Alikuja Onyango tuzo ya beki bora wakamnyima. Sawa. Akaja Inonga Simba yo akachukua beki bora. Sio, sasa hivi anakuja Che Malone. Beki bora Onana, mchezaji bora Chama, mtoa assist bora, mfungaji bora Jean Baleke, mfungaji bora namba 2 Moses Phiri. Namba 3 na namba 4 ndio huko tunaachia wengine wengine hao. Yeah.
Vipi kwa sasa una imani na Ali Salim?
Ali Salim na imani naye. Ndio golikipa wetu kwa sasa hivi.
Akiwekwa kwenye michuano ya Super League, akaiongoza, akakaa langoni pale, utakuwa na imani?
Sana 100%, kwa sababu mbele ya Ali Salim kuna ukuta wa Berin. Wa Berin ule ukuta ili uupite, yani utakiwa kuvunja na nini bro? Huwezi kuvunja ule ukuta. Kwanza Ali Salim unamfikiaje kwa mfano? Unajua hii mechi ya juzi huyu mchezaji wa Yanga Mzinze alipata nafasi, na sio kwamba mabeki labda walijichanganya, wataka wawaonyeshe watu kwamba huyu Ali Salim yuko vizuri. Sawa, Mzinze yeye na golikipa, lakini Ali Salim alisave ile. Mimi sikuwa na wasiwasi. Mzinze anachukua mpira anaenda golini, lakini mimi naona kitu cha kawaida. Ali Salim kasave, kawaonyesha watu. Ali Salim sijui mkataba wake, sijui mshahara wake, lakini kwa mawazo yangu mimi binafsi analipwa hela ndogo kuliko analipwa Djigui Diarra, lakini ndo atakafanya vitu vikubwa kuliko hata Djigui Diarra. Mdaka mishare.
Hivi ukiambiwa kwa sasa Young Africans wana mchezaji gani ambao Simba anawasumbua sana, inasema kwamba Young Africans sema katika kikosi cha Simba huyu bwana huyu ametusumbua kweli kweli.
Yaani Young Africans sio mchezaji. Young Africans wakishaona fixture, ratiba, wanakutana na Simba, wanakaa kwenye blackboard yao, wanapiga hesabu, tumkabe nani tumwache nani? Kwa sababu utamkaba Kibu, utasema Kibu huyu ngoja tumweke pembeni, tumweke pending. Utamrudia labda Saido. Utamwongelea Saido, huyu ngoja tumwache. Utaenda kwa Onana. Umeona?
Na
Onana. Umeona? Utaenda kwa Onana utasema hapana huyo Onana kwa sababu ni mgeni. Utaenda kwa Chama. Chama tumemzoea, lakini Chama huwa anabadilika badilika. Utarudi kwa Baleke. Baleke utaenda utaishia katikati, utarudi. Lazima sema bwana hao hatuwawezi. Labda wale labda kwa njia nyingine, kwa kupuliza inawezekana. Lakini kwa mpira uwanjani hawatuwezi.
bwana, tumalize na hili hapa.
Yeah.
Luis Jose Miquissone amerejea.
Yeah.
Vipi kwa mechi alizocheza mpaka sasa?
Yeah.
Unamwonaje? Ni Luis yule aliondoka?
Luis Jose toka rudi Simba Sports msimu kwa hizi mechi alizocheza kama kacheza kama 20%, bado ana 80%. Kwa hiyo ya kiwango hakijashuka, ila unajua mtu ukishakaa nje muda mrefu kuna hali fulani hivi ya mchezo kama inatoka.
Ni kiwango kimeshuka au?
Luis Jose ni mchezaji mzuri, huwa ni match fitness tu inakosekana tu kama mnavyomuona. Yani hata akili zake zile, ule mpira anataka kupeleka wapi, chenga zake jinsi anavyopiga, ila zinafeli kwa sababu tu labda match fitness tu ndo ana, lakini bado akili zile. Yule akicheza tu mechi 5 6 anarudi Luis Jose yule yule, na ndio maana Simba amempa yule miaka 3. Luis Jose msimu unaokuja Msimu uliopita tulimuuza Al Ahly, msimu tunamuuza huko anakwenda Uarabuni huko, wanakwenda kina Neymar huko, wakwenda kina Benzema huko, ndo anaenda huko Al Nassr huko, ndo anaenda yule jamaa. Yaani yule anacheza timu moja na Mane, anacheza timu moja na Ronaldo. Amini nakwambia.
Bwana, kama una imani kubwa kweli kweli.
Yeah. Nakwambia hivi, narudia tena. Msimu kisha msimu unaokuja Luis Jose hatunaye tena hapa. Sote na Uarabu huu wa Afrika ni Uarabu wa mbali.
Wengine wanasema kwamba mmemchukua mchezaji aliyefeli kule Misri, nyinyi mmemchukua?
Yule akufeli.
Alikuwa na kabenchi.
Yule akupata nafasi. Aliyekuwa anagombana naye namba ni kiukweli kimpira amemzidi. Ya, tuongee tu ukweli.
Si ndio kufeli huko?
Hakuna, sio kufeli, akupata nafasi. Yaani sasa hapana.
Ukikosa nafasi ni kama umefeli vile.
Yaani umefeli unapata nafasi lakini hamna unachokifanya. Sasa watu wanavyosema sawa dogo sawa dogo sawa dogo kupata nafasi bro. Yaani wangempa tu kama msimu mmoja afu ungeona. Yeah.
Bwana ule kocha kweli?
Kupoteza ndo mpira. Sawa. Inategemea tumepoteza vipi. Ila kupoteza sio kweli.
Hamwezi.
Hata kama ndo mpira lakini sio kweli. Oya, sisi tunapiga unbeaten zote.
Mtavunja rekodi ya watani wenu?
Zote.
Nado.
Narudia tena, tunapiga unbeaten zote msimu huu.
Wanasema kwenye ngao ya jamii mkufunga hata goli moja. Mtaweza kweli ligi kuu?
Nikukumbushe tu. Tuliingia finali kwa penalty. Tukachukua kombe kwa penalty. Wenzetu walishinda goli 2 nusu finali. Wakaingia finali na Simba. Na wao hawakupata goli. Sawa. Wanaubeza ushindi wa penalty. Kwani mshindi wa kombe la dunia amepatikana kwa nini? Sasa kuna nini hapa? Kama mshindi wa kombe la dunia Argentina kapata lile kombe kwa kupita njia ya penalty, sehemu za Simba Sports. Sasa usimuona Simba, unapataje Simba, unataja na Argentina. Haya wenzetu ukiwataja unataja na nani? Unawataja na nani?
Bwana Nado, tumalize na hili hapa. Young Africans wamefanya usajili.
Yeah.
Mchezaji gani anakutisha anasema kwamba hapo kweli Young Africans wamesajili kweli kweli msimu huu?
Acha tu niongee ukweli. Mchezaji aliyebaki mpaka sasa hivi Young Africans, huwa alo inaniuma sana kwa sababu kwa nini hata Simba tukumchukua? Ni goalkeeper tu.
Diarra.
Bwana, yule bwana, yule jamaa pale Yanga wamepata. Yanga pale wamepata. Lakini hao wengine ni machachari lakini sio hatari. Kama wewe ni mchezaji mzuri, sijui unamuita nani huyu?
Skudu.
Skudu hamna kitu bro. Tusipoteze tu bro.
Skudu yule, Skudu mashine ile.
Labda bora unaambia hata yule, bora unaambia unamsema huyu yao yao kidogo, labda huyu Max Nzengeli. Sasa Max Nzengeli ni machachari lakini sio hatari. Mchezaji mzuri, mchezaji bora, anaonekana katika team, katika big match. Anaonekana katika mechi kubwa. Sawa, kwa sababu huyo Max Nzengeli mwenyewe. Kwa sababu huyo Max Nzengeli mwenyewe kacheza mpira vizuri lakini hajatoa hata assist, hajafunga hata goli. Sasa alipata nafasi lakini hakuwahi kuifunga. Umeona, hakuwahi kufunga. Sawa, inawezekana kwa ni mchezaji mzuri lakini sisi kwetu ni mchezaji wa kawaida tu. Kwao wao inawezekana ni mchezaji mzuri lakini Max akija Simba pale ataanzia tu benchi. Kucheza atacheza kila ataanzia tu benchi. Yeah.
Kwa hiyo hakuna mchezaji anayekutisha pale kwa sasa.
Mimi narudia tena ni goalkeeper. Wachezaji wazuri wa Young Africans wale walioondoka.
Wakina Mayele, Fiston Kalala, Bangala.
Unapomzunguzia Fiston Mayele ni mchezaji mzuri, ni mchezaji bora. Na nahisi angekuwa anachezea Simba hata hiyo asingeenda hata Pyramids. Nahisi angeenda hata Al Ahly, angeenda hata Mamelodi Sundowns, angeenda timu kubwa zile. Wydad. Lakini jamani mpambanaji na ni mchezaji mzuri. Kipindi kile beki zetu alikuwa zieleweki eleweki kidogo, alituonyesha jinsi gani striker anatakiwa akabwe. Yeah. Kwa ufupi Mayele ni mchezaji mzuri. Na Bangala naye, mimi nashangaa kwa nini Young Africans walimwacha Banga. Bonge la mchezaji. Yaani yule jamani bonge la mchezaji.
Hakutakiwa kuondoka yule.
Ingawa Simba Sports aanzi.
Bangala.
Yeah. Basi kuna Putin. Basi kuna Punda. Bro, si unaona mwenyewe hata wewe lakini maana nisongee mimi kwa sababu naona mimi labda mshabiki wa Simba, mshabiki wa mnyama. Lakini mwenyewe si unaona. Mambo ya Mzamiru si unaona. Mambo ya Putin si unaona. Alafu kaja namba 6. Namba 6 wao yupo pale. Yule jamani hapa tu pap pap pap.
Bwana Nado, nitakutafuta baada ya mechi ya wanasema zile penalti tatu alizodaka zilitakiwa kurudiwa.
Hata moja, matokeo ni bila bila. Sio kweli. Kulikuwa na marefari wangapi pale? Kulikuwa na refari mwenyewe, assistant referee wa kushoto, assistant referee wa kule. Wote walikuwa wanaona wale. Hivyo ni visingizio bro, hamna kurudia penalti. Na yule kudaka penalti tatu, yani tunaita hat-trick.
Kipa kapiga triki yake pale.
Haijawahi kutokea tena kwenye mechi ya dabi.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Na kutokea sasa hivi sidhani miaka 100.
Ha?
Na mheshimu Aishi Manula ni Tanzania wani, lakini rekodi hiyo kuifikia Manula bado.
Hivi katika kumbukumbu zako haijawahi kutokea mtu kama huyo? Ali Salim?
Kwa mimi binafsi haijawahi kutokea. Sijui miaka ya nyuma, miaka ya 70, 70, 80 huko haijawahi kutokea. Labda kipindi Yanga haipo.